BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepiga marufuku uendeshaji wa vyombo vya maringi mawili katika fukwe za bahari. Hatua hiyo imekuja ikiwa ni juhudi za serikali za kuimarisha usalama wa watalii katika fukwe mbalimbali hapa nchini. Leila Mohamed Musa, waziri wa utalii na mambo ya kale Zanzibar, ametoa kauli hiyo wakati akijibu maswali ya waandishi wa habari waliotaka kujua usalama wa watalii nchini mara baada ya kufungua mkutano wa jumuiya ya waongoza na kuratibu misafara ya wageni Zanzibar ZATO, tukio ambalo limefanyika katika hoteli ya kitalii ya Neptune Hoteli Pwani Mchangani, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Imekuwa ni kero katika maeneo yote ya ukanda wa fukwe, unakuta vipasola, unakuta bodaboda wanapita tena kwa mwendo wa kasi. Mgeni yupo kakaa pale kapumzika, kalala, bodaboda inamchupa naenda. Kwa kweli haitoi mazingira mazuri na wamekuwa wanatuharibia. Kwa operation ya pili ambayo watafanya ni kupambana na hao ambao wanapita na hivi vyombo vya moto. Na utaratibu tumesema tunaistaafisha. Yaani hatutoi hata fine. Umekamatwa inakuwa ni mali ya Tourism Police. Ili kurahisisha ule mchakato, kwa sababu tayari sheria ipo imeshakataza. Vikosi vyetu vya usalama na usalama mara nyingi wamekuwa wakijitahidi kuwadhibiti na kuwaelimisha wasitumie maeneo yale, lakini bado kumekuwa na ukaidi wa makusudi ambao unafanywa, lengo ikiwa ni kuharibu mandhari nzuri ya Zanzibar. Tumepewa zawadi ya kuwa Zanzibar ni leading beach destination kwa Afrika. Tutailinda kwa gharama yoyote. Kwa hiyo tunahakikisha tunafagia bodaboda yote. Kwa hiyo nataka niwaambie wale ambao wana tabia, jamani, serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imejenga barabara mwanana kwa ajili ya kupita na bodaboda zetu sehemu salama, sio sehemu za fukwe.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Hassan Ali Mzee ameiomba Serikali ya Mapinduzi kuwatizama ZATO katika mgao wa fedha za IMF ili waimarishe wanachama wao katika harakati zao za kila siku, huku ukitilia maanani kuwa wao ndio mhimili mkuu katika sekta ya utalii na waathirika wa kwanza wa janga la COVID-19 ambalo limeathiri shughuli zao za kiutalii.
Ukimzungumzia mtalii ni tour operators, ndio anombeba, anomhudumia, akampeleka hoteli, anatoa service, guide anatembea, lakini source kubwa iko hapo katikati. Kwa hiyo kama ni waathirika kwenye utalii, namba moja mwathirika mkuu anakuwa ni tour operators. Kwa hiyo na sisi tunatoa service. Kwa hiyo ndio maana tukasema wenzetu wamepata ile ruzuku na sisi tupate ili kuzi strength. Na mkumbuke kwamba sisi ndio riski wakubwa, kwa sababu sisi tunatoka nje kwenda kuyatafuta haya masoko pasi na kuwa na uhakika kama utapata. Yaani tunafanya biashara kwa kuriski zaidi. Kwa hiyo na inapotokea unafuu fulani kutu strength sisi ni nzuri zaidi, kwa sababu ni sehemu ya hiyo jamii yenyewe.
Mkutano huo mkuu wa ZATO ni kutimiza takwa la kisheria, ambapo ZATO inawakutanisha wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi kubadilishana mawazo na uzoefu.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.